Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nilimtaja Mheshimiwa Joseph Kamonga, Mheshimiwa Kenneth Nolo na Mheshimiwa Ramadhan Suleiman Ramadhani ajiandae.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi, na nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anazozifanya. Hata wananchi kule Ludewa wanaziona, na leo wamefurahi kuona kuna wananchi wa Ludewa walipewa mwaliko wa Mheshimiwa Waziri kwa ajili ya mikopo ya maboti. Hili ni jambo la kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. Tumpongeze pia Mheshimiwa Waziri, naibu wake na Katibu Mkuu Profesa Shemdoe. Hongereni sana kwa kazi nzuri. Sisi Ludewa tuna kata 8 ambazo zimezunguka Ziwa Nyasa. Kuna kata ya Lumbila, kuna kata ya Kilondo, kuna kata ya Lifuma, kuna kata ya Lupingu, kuna kata ya Iwela, kuna kata ya Manda na kata ya Ruhuhu. Kwa hiyo kuna idadi kubwa sana ya wananchi ambao ajira yao inategemea maji, inategemea kwenye uvuvi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti hii ni muhimu sana, ndio maana mimi nimesimama niweze kuwasemea wale wavuvi wa jimboni kwangu na wa maeneo mengine hapa nchini Tanzania. Nikisoma ile hotuba ya bajeti ya Mheshimiwa Waziri, nimeona amezungumzia mwaka 2021 sekta ya mifugo ilikuwa kwa 5% na kuchangia 7% ya pato la taifa. Hii ipo kwenye ukurasa wa 69 wa hotuba ya Mheshimiwa Waziri. Lakini vile vile ameonyesha kwamba sekta ya uvuvi kwa mwaka 2022 ilikuwa kwa 2.5% na ilichangia 1.8% kwenye pato la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nami niungane na wabunge wenzangu waliozungumzia sekta hizi mbili, kwa maana ya uvuvi na mifugo, kwamba sekta hizi zinazo nafasi na uwezo mkubwa wa kuchangia zaidi kwenye pato la taifa iwapo zile changamoto ambazo zinaikabili wizara hii kama ambavyo Mheshimiwa Waziri ameainisha na kamati imeainisha zikafanyiwa kazi na kuongezewa fedha kama ambavyo wajumbe wengine wamependekeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona Mheshimiwa Waziri kwenye hotuba yake amezungumzia na upungufu mkubwa wa wafanyakazi, na hili hata kule Ziwa Nyasa jimboni kwangu tuna watumishi wawili tu ambao ni wataalamu wa uvuvi katika kata 8. Kwa hiyo kutegemea hapa tutapata tija ni changamoto sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo ningeiomba sana serikali iweze kuongeza watumishi kwenye sekta ya uvuvi ili waende kusimamia tija kule kwa wananchi ambako wanafuga samaki na wanavua kutegemea asili kwenye Ziwa Nyasa na maziwa mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiangalia hata vyuo ambavyo vinatoa mafunzo ya uvuvi ni vichache sana hapa nchini, hasa hizi kada za kati. Ukienda pale Sokoine utaona wana kitengo wanafanya vizuri, lakini hizi kada za kati wale ndio hasa ukimwambia nenda Lumbila ukahudumia wananchi wa kule, atakwenda na atafanya kazi yake kwa uaminifu mkubwa. Kwa hiyo nitoe wito kwa serikali kuongeza hizi kozi za kati, ngazi ya cheti, ngazi ya diploma, ili tupate wataalamu wengi zaidi, na hii itasaidia sana kuongeza mchango wa sekta ya uvuvi kwenye pato la taifa, lakini vile vile kuongeza ajira kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile imebainika kwamba Watanzania milioni 4.5 wanategemea sekta ya uvuvi. Hii ni idadi kubwa ya Tanzania ambao tunatakiwa tulinde ajira zao kwa nguvu zote, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo tukiongezea wataalamu, tukawapa vitendea kazi, sekta hii kwa kweli inaweza ikakua kwa kasi zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo jingine ambalo ningependa kulizungumzia ambalo wabunge wengi pia wamezungumzia ni eneo la kuanzisha kwa mamlaka ambayo itasimamia sekta ya uvuvi, itasimamia sekta ya mifugo. Tukiangalia upande wa maliasili, samaki ni maliasili Mheshimiwa Mwenyekiti. Misitu ni maliasili.
Kwa hiyo misitu, wanyamapori wana mamlaka ambazo zinasimamia, sababu kule kunakuwa na wataalamu ambao wao kazi yao wakilala wakiamka wanafanya mambo kwa utaalamu kwa kuzingatia tafiti. Tukamwacha Mheshimiwa Ulega anahusika na sheria na mambo ya sera. Hii mamlaka sasa ndio itasimamia kule kwenye uvuvi, kwa sababu samaki nao tumesema ni mali asili. Kwa hiyo watapewa mafunzo, kwa sababu shughuli ya kwenye maji inahitaji ukakamavu kidogo. Kwa hiyo ni muhimu wakapata pia mafunzo kama ambavyo imefanyika kwenye sekta ya misitu. Kwa hiyo tukiangalia mwaka ule 2009 katika gazeti la serikali namba 135 lilianzisha hiyo TAWA, mamlaka ya TAWA. Kwa hiyo nimshauri sana Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana na sekta hii ya mifugo, na yeye nimeona kwenye ukurasa wa 106 wa hotuba yake amezungumzia dhamira yake ya kuanzisha hii mamlaka. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili ni muhimu sana ambalo serikali ningeshauri iweze kutoa msukumo wa dhati kuhakikisha mamlaka hii inaanzishwa ili sekta hii ya mifugo, sekta ya uvuvi iweze kuajiri Watanzania wengi zaidi ambao vijana wetu saizi wanahangaika ajira, lakini vile vile itoe mchango mkubwa kwenye pato la taifa letu. Hii 7% bado tuko chini sana, ukizingatia takwimu zinaonesha kwamba nchi yetu ni nchi ya tatu kwa wingi wa mifugo barani Afrika. Kwa hiyo nadhani tulipaswa tunufaike sana na idadi hii kubwa ya mifugo ambayo tunayo hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ambalo ningependa kushauri serikali ni eneo la uhifadhi wa mazingira kwenye maziwa yetu haya, ili kuweza kuhifadhi maeneo ya kuzalia kwa samaki mazalia, kwa sababu wananchi wengi bado wanategemea ule uvuvi wa asili, nature. Kwa hiyo ningeshauri serikali kupitia wizara hii ya mifugo ishirikiane na wizara ya inayohusika na mazingira waweze kuhifadhi vizuri yale mazalia ya samaki kwenye maziwa yetu ili kuweza kufanya samaki wa wengi zaidi, na wakati ule mpango mwingine wa ufugaji wa samaki nao unaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, sio maeneo yote ambayo yanafaa kwa ajili ya ufugaji wa samaki kwenye vizimba. Labda kama watatumia njia ya kufuga nchi kavu. Kwa mfano kama Ziwa Nyasa lina mawimbi makali sana. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo yanahitaji wizara iende ikayafanyia utafiti zaidi iweze kuongeza nguvu. Lakini vile vile tulisema hizi sheria za uvuvi ndizo zinazosimamia ufugaji wa samaki. Hii ni changamoto kubwa sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo ningeshauri serikali iweze kufanyia marekebisho, tuwe na sera, kanuni na sheria zinazosimamia eneo la ufugaji wa samaki, kwa sababu utaangalia kuna nyavu ambazo zinatumika kutengeneza vizimba. Ukija kuangalia kwenye sheria ya uvuvi ni nyavu haramu. Kwa hiyo tunakuwa tunajichanganya na hapa nchini hazipatikani. Kwa hiyo wananchi wanahangaika kwenda kununua nchi jirani kwa njia za magendo. Kwa hiyo ndio maana tunaona hapa kuna umuhimu mkubwa sana kwa serikali kufanyia kazi hizi kanuni, licha kuwa walifanyia mabadiliko mwaka 2020, lakini ile eneo sasa la ufugaji wa samaki ni vyema likawa na sheria zake mahususi na kanuni zake, ikiwezekana na sera yake ambayo ikaenda kuangalia
Asante sana Mheshimiwa.
samaki. Mheshimiwa, nashukuru, naunga mkono hoja.